Hello, karibu katika chaneli yangu na leo nawaleteeni mapishi ya bagia za kunde nzuri sana na rahisi kutengeneza. Kama bado hujasubscribe kwenye chaneli yangu, tafadhali fanya hivyo kwa kugusa neno subscribe hapo chini kwenye video. Kwa mahitaji tutahitaji kitunguu maji pamoja na pilipili iliyokatwa, chumvi kiasi kijiko kimoja, baking powder kijiko kimoja, vitunguu tulivyovipara vijiko viwili, tutahitaji majani ya giligilani, kunde pamoja na mafuta ya kuchomea. Tutaanza kwa kusaga kunde zetu tulizoweka usiku mzima masaa 3, na wakati unasaga changanya vitunguu maji ulivyovikatakata, pilipili, chumvi pamoja na baking powder. Utasaga mpaka upate mchanganyiko wako ambao ni sio mwepesi wala sio mgumu sana kama hivyo, na utahamishia kwenye bakuli lako. Utasaga kunde zako zote mpaka pale utakapomaliza. Baada ya hapo utachukua giligilani zako ambazo umezikata na utachanganya vizuri kwenye mchanganyiko wa kunde zako ambazo umeshazisaga. Teleka sufuria jikoni. Baada ya mafuta kupata moto, anza kwa kuweka bagia zako kwenye mafuta. Utatumia kijiko kuchota kama mimi au chochote utakachokiona kirahisi. Baada ya hapo utakuwa unageuza bagia zako ili kuepusha kuivisha upande mmoja zaidi kabla upande mwingine kupata rangi nzuri. Utaendelea kuzichoma bagia zako kwa moto wa wastani na utakuwa pia unazichanganya ama kuzigeuza vizuri ili ziweze kuiva pande zote. Baada ya hapo, kama mnavyoona bagia zetu zimemaliza, zimetoka na rangi moja, na ni kwa sababu tulikuwa tunageuza kuhakikisha kwamba upande mmoja hauivi kabla upande mwingine kuiva. Utachukua chujio lako ama kitambaa safi ili kuzitoa bagia zako mafuta ambayo unaweza ukawa pengine umechota jikoni wakati unazitoa kwenye mafuta yakawa yamezidi kwenye bagia zako. Utaendelea kuzichota bagia zako kama mnavyoona kwenye video, na baada ya kumaliza utaziweka pembeni ili ziweze kuchuja mafuta. Utaendelea na mchanganyiko mwingine wa bagia zako kama mnavyoona, na utafata hatua zile zile. Ukishaweka bagia zako jikoni, utageuza vizuri kila upande na utaupika kila upande kwa takriban dakika 2, na utaendelea kuzichanganya vizuri na hakikisha moto sio mkali ili zisiive, zisiwe na rangi tofauti na ile bachi ya kwanza ambazo tulizitoa jikoni. Kama mnavyoona bagia zetu tayari zimemaliza, ni nzuri sana na zimetoka na rangi moja zote, na hata kama tukivunja ndani hazina mafuta na zimewiva nje na ndani. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama bado ni mgeni, naomba usubscribe, share na wenzako na like video zangu. Asanteni, bye.